Ukiwa na ukali sana unaweza toa watu wote kwa chama. Kwa hivyo mimi mwenyewe, na hiyo ilikuwa uamuzi wa chama, tukakubaliana Dori aendelee kukuwa mwanachama wetu na kuwe mbunge wa Msambweni mpaka siku ile Mungu amemweka dunia hii. Na mimi niko na huzuni sana siku ya leo tumekuja hapa tunaomboleza mwenzangu. Sikujua siku ya leo tutakutana hapa. Juzi tarehe 26, 26, wakati tulikuwa tumepeleka maoni ya ODM kwa BBI, Dori aliniambia atatu join, lakini alikosa kukuja juu alishikana na kazi zingine. Wakati nilirudi bunge, tulikaa na yeye kwa chai tukaongea. I didn't know that less than 2 weeks after that he would be dead today. And therefore, that tells me one thing, that we are visitors on this earth. Na wenzangu, wabunge wenzangu, saa zingine tunakosana hapa na pale, lakini tukishakosana lazima tusameane. I just want to say one last thing. Msambweni people, wakati ikifika, siku ya leo ni siku ya kuomba, ni siku ya maombolezi. Okay. Kwa hivyo maneno ya siasa, ni nani atarithi kiti, hiyo tutakuja kuzungumzia baadaye. I'm saying that because there are people who have already approached me, chama inasema nini, familia hivi, hapa na pale. Ninataka tuache hiyo maneno mpaka wakati itafaa. Lastly, and you will allow me to say this because I know hapa ni nyinyi ni Waislamu, si ndio? I'm a Christian. So nikitereza kidogo mnisamehe. Lakini lazima niseme jambo moja. Those who know me know Mbadi must say his mind. If I don't speak my mind in 1 minute, nitakuwa na shida sana hata usiku. Offices we are given, whether that of a member of parliament, MCA, governor, or president or deputy president, is a public office held in trust for the people of Kenya. And you must, Article 73 of the Constitution says, you must conduct yourself with dignity. You must give respect to that office. It is a shame that the second highest office in this country can host criminals. It is a shame. And we cannot stop talking something like that. It is such a big shame. Kwa hivyo, what I want to say is that as people of Kenya, asanteni, asanteni sana, asanteni sana. That is why I said nikitereza mtanisamehe, si ndio? Wangapi wamenisamehe sasa? Lakini wacha nimalize ya kusema you have to be accountable for your offices. Sawa sawa. Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki. Ya mwisho, kama chama nimepewa kitu kidogo hapa, nitapatia familia nikimaliza. Asanteni sana.
Asante sana sana.